Kunaye aliye na swali mwingine pia? Hebu
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Mkono chini. Wakristo wa kweli? Aya. Wakristo wanaenda wakipungua mbele. Hebu tena huyo Mkristo mwoga, sio Wakristo wote jasiri. Habari gani? Hebu nikuone tusalimiane. Au tulia tu hapa. Wasikiliza ujumbe hapo polepole. Haya, anasema nini?
Nimekubali.
Kubali. Haya, nimekubali sauti hawakutaja hapo, hawajataja imetoka kwa nani, lakini kutokana na ile siku ulisema ya kuwa sauti hiyo ni ya Mungu, lakini ilikuwa na
Mimi sikusema, sikusema hivyo. Mimi nilisema hivi 5:37.
5:37, kitabu ni cha Yohana.
Yohana Mtakatifu, hivyo ndivyo nilisema.
5:37. Ushahidi wa maandiko. Sio mbwembwe tu, porojo na pang'ang'a. Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ndio.
Sauti yake hamkusikia wakati wote.
Mpe. Yesu anasema Mungu aliyempeleka amemshuhudia. Sauti ya Mungu hamkusikia wakati.
Sema wowote.
Sasa hiyo ilikuwa ya nani?
Acha tuangalie pia katika maandiko.
Angalia hapo, itabidi uangalie tena, uangalie sana, sio kidogo. Hebu nione tena mikono ya Waislamu. Waislamu ndio wamejaa huko. Wakristo ni wawili, au peke yake na huyo pia alikuwa kwa meza akaondoka, amesikia ujumbe. Mwenyekiti alete habari, hebu nisalimie. Hautaki salamu? Watu wanazidi kuelewa. Uislamu umetawala hapa Bongo sasa. Tunaguruma huko na hakuna mchungaji anaweza karibia hapa, maana hapa ni moral dangerous, ni very dangerous kwa mchungaji hapa. Akija atamwaga unga wakati wowote. Patie huyo mic.
Nainua mkono kama traffic. Haya, karibu.
Sasa unasemaje, uko na swali?
Niko na swali. Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Na nyinyi mimi ni Mkristo. Na nyinyi Waislamu.
Ndio.
Biblia inasema saa ile ilicha mungima manyaka chie uzima wa milele utapitia nani?
Haya.
Uzima wa milele utapitia nani? Utapitia nani?
Haya, Saidi.
Sawa. Hiyo ni
Anauliza uzima wa milele utapitia nani?
Na unaenda kukula wapi?
Hamisi shughuli zake wakati wa muhadhara nyingi.
Huyo hapa
Haya.
anaongoza tu hafoki.
Mzee anauliza uzima wa milele utapitia kwa nani? Mwalimu, kwanza nisomee Qur'ani.
Ewa.
Qur'ani 8:24. Nataka unisomee hii.
Albarwa.
Chimbalo kikanyangwa. Aya.
Aya.
Nisomee 8:24.
8:24.
Kama sijakosea.
Hapo uko sahihi kabisa. 8:24.
8:24 Qur'an.
Najua nayo ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Fungue tu pole pole nisije
Balbole tu kwa raha zako.
Pole pole. Aya 8 20 na ngapi mwalimu?
24.
24 ninayo.
Inasemaje?
Inasema hivi. Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume.
Enyi mlioamini, Mzee, sikiliza vizuri. Tunaambiwa katika Qur'ani, enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad
na mtume anapokuitieni jambo,
Muhammad anakuitieni jambo
la kukupeni uzima wa milele.
La kukupeni uzima wa milele. Mpe mzee.
Wa milele ni Quran. Mimi niamini Kristo.
Wewe unaamini Kikristo?
Ya, Biblia.
Wewe unaamini Biblia?
Ya.
Mwalimu, ni kitabu cha Yohana 14:6. Huyo anaamini Biblia. Ngoja mzee. Umesema unaamini Biblia.
Ya.
Nataka nikupeleke katika Biblia tuone wewe mzee utapata uzima vipi katika kitabu cha Biblia.
Enda pole pole, pole pole.
Tunaenda pole pole.
Swali yangu, utakufa, ndio?
Kabisa.
Sasa ile unaona ni nani atakufufuka wewe uende uzima wa milele?
Nani atakufufua?
Nani?
Mwenyezi Mungu ndiye atakayekufufua.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndiye atakayekufufua.
Biblia. Ngoja nisome Biblia yangu. Yohana.
Wapi? Soma, kisomee wapi?
Soma. 5
5
Yohana.
Yohana 5
28 gi 29.
Mwalimu Tito 3.
Hapo hatujashika kitu.
Asimfukuzi. Hatujashika kitu.
Haya.
Ama hebu sema na Kiswahili, Yohana 5 ngapi?
Yohana 5.
5 ngapi? Ama mzee tuambie ni 5 ngapi?
Amesema 5.
5 ngapi?
Mimi mwenyewe si Mjaluo, sasa sijamuelewa.
Oh.
Lakini naweza sema hivi.
Ampatie ni mzee kwanza.
Wacha huyu atuambie. 5
5:28 29.
Haya, 5:28 29. Mathayo.
Amesema Yohana.
Yohana, samahani.
5 28 29.
Inasemaje?
Niliwaambia ni muhimu hii lugha tukijua.
Sawa.
Haya, 28 inasema msistajabie maneno hayo,
Msistajabie maneno hayo, saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Sauti ya nani? Twende.
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Nao kwa ufufuo uzima, Aya, mpe maiki.
Anajielewa mzee kumbe.
Aya, umetoa aya inatufundisha nini hiyo?
Saa ile wanafundisha saa ile
Wakati wote watafufuliwa.
Wakifufulia utatoka wapi?
Watu wengine wataenda peponi, wengine waende wapi?
Ngoja.
Na ngoja.
Wanasema utatoka wapi? Soma. Kaburini.
Watu watatoka kaburini.
Sawa. Na saa ile umetoka kaburini.
Naam.
Saa ile umeshafufuliwa.
Kabisa.
Una uzima milele umefufuliwa namna hii. Una uzima gani?
Unafufuliwa. Unafufuliwa, hebu sikize mzee. Ukitoka kaburini, ukishafufuliwa, sawa?
Sawa.
Kama ulikuwa unatenda matendo mazuri, unapata uzima wa nini?
Sawa. Wa milele.
Lakini kama ulikuwa hutendi matendo mazuri, unaenda wapi? Jehanamu.
Jehanamu.
Unaenda kuchomwa, sawa?
Yeah.
Tunaelewana mzee? Tunaelewana? Hapo ni kaburini, ukishafufuliwa, kama wewe ni mtu mzuri unaenda wapi? Unapata uzima, sawa?
Jehanamu, si ndio?
Unapata uzima kama ni mtu mzuri.
Kama ni mzuri, na unatoka wapi? Sasa umeshafufuliwa.
Unafufuliwa, unatoka kaburini.
Nani anafufuliwa wewe?
Ni Mungu anakufufua.
Yesu.
Sio Yesu, ni Mungu. Mungu ndio anakufufua. Yesu hana uwezo. Yesu mwenyewe kuna wakati analia Mungu amsaidie. Katika kitabu cha Yohana ngapi mwalimu nisaidie?
Ngoja Kufufua.
Nikumbushe. Mungu akati Yesu akati wa roho, akati wa nguvu na roho kutoka kwa Mungu. Yohana
Sheikh. Sheikh. Tunaongea ufufuo saa ile umeshafufuliwa unatoka Kaburi.
kwa kaburi. Ndio unauliza nani katika mfufua mtu, si ndio? Anayefufua ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Si ni Mungu? Sasa ile umeshafufuliwa. Umefufuliwa unatoka wapi?
Kaburini.
Kaburini.
Kama wewe ni mtu mbaya unaenda wapi?
Moto. Na saa ile wewe ni mzuri
Anaenda peponi, paradiso. Anapata uzima wa milele.
Uzima wa milele wapi?
Huko juu mbinguni kwa Mungu.
Anasema mbinguni. Hebu soma tena.
Uliza swali lako. Hebu uliza swali. Hatuelewani. Hebu uliza swali. Uliuliza swali mwanzo ulipouliza mwalimu aliponiita, uliuliza nani anapeana uzima, sawa?
Sawa. Wa milele.
Ewa milele. Nikakutolea katika Qur'ani, Muhammad anapeana nini? Ukimfuata Muhammad unapata nini? Uzima, sawa?
Uzima.
Sawa sawa.
Sawa.
Ukaniambia wewe sio Muislamu, wewe dini gani? Wewe ni Mkristo, sawa?
Correct.
Sitaki nikupeleke mbali sana. Wewe kama Mkristo unamfuata nani? Yesu, si ndio?
Yesu, yeah.
Na unaamini bila Yesu huwezi pata uzima wa nini?
Wa milele.
Na kumfuata Yesu ni vipi? Si ni ufuate matendo yake?
Sawa.
Wewe kama Mkristo, je, unafuata matendo ya Yesu?
Correct.
Unafuata matendo ya Yesu?
Correct.
Yesu alienda kanisani?
Ha?
Yesu alienda kanisani?
Kanisa,
Nauliza, Yesu alienda kanisani?
alienda sinagogi.
Alienda kwa sinagogi, sawa? Nini maana ya sinagogi, mzee wangu? Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni mahali imejengwa kuabudu Mungu.
Kwa hiyo sinagogi ni sehemu imejengwa
Inaabudu Mungu
ya kumwabudia Mungu, sawa?
Sawa, hiyo ni sinagogi.
Sinagogi ni lugha gani?
Sinagogi hapana, ni Kiebrania.
Ni lugha ya Kiyahudi, sawa? Ni Kiebrania. Safi sana mzee wangu, sawa?
Sawa.
Je, Kiebrania ni sinagogi na Kiswahili ni nini?
Kiswahili inaitwa msikiti.
Inaitwa msikiti, sawa mzee wangu?
Sawa.
Na haya maneno tumetoka katika kitabu gani?
Biblia.
Ya Biblia, si ndio?
Sawa.
Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, sawa?
Sawa.
Roho Mtakatifu anaweza kudanganya?
Hawezi kudanganya mimi.
Kwa hivyo sinagogi maana yake ni nini?
Sinagogi maana yake
Ni msikiti.
ni sinagogi hapana.
Hebu mwalimu muoneshe nini maana ya sinagogi kwa Biblia.
Sawa.
Hebu tuone kwa Biblia nini maana ya sinagogi, muoneshe.
Soma tu.
Wacha mwalimu, wacha msomaji asome.
Wayahudi wanasema kila siku Yesu alikuwa anaenda sinagogi.
Sawa, tuone sinagogi ni nini. Mpe msomaji, msomaji chukua.
Sinagogi hao walikuwa Wayahudi. Nyinyi Wayahudi.
Mimi ni Mmeru. Soma andiko mwalimu.
Inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Mpe mzee maiki.
Ndiyo.
Mzee, Myahudi ni kabila ama ni dini?
Ha?
Myahudi ni kabila ama ni dini?
Myahudi ni kabila.
Ni kabila. Asante. Twende pole pole mzee wangu.
Sawa.
Mjaluo ni dini ama ni kabila?
Mjaluo ni kabila.
Mswahili ni dini ama ni kabila?
Ni kabila.
Mjaluo akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Anakuwa dini ya Wayahudi. Wayahudi wanaenda msikitini.
Hebu nisikilize vizuri. Hebu nisikilize vizuri. Nisikize vizuri mzee.
Sawa.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani? Chukua maiki mwalimu. Hebu mpatie rafiki yangu hapa. Rafiki, nataka nikuulize, Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Myahudi akiingia kanisani anakuwa Mkristo.
Anakuwa Mkristo. Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Na Yesu dini kabila yake ilikuwa kabila gani?
Lakini
Ngoja, tunaenda pole pole.
Ngoja kwanza.
Nataka unisaidie alafu ndio urudi baadaye.
Unaona iko hivi? Myahudi akimpokea Kristo si ati akiingia kanisani.
Myahudi Naam.
Akimpokea Kristo ndiposa anakuwa Mkristo.
Akimpokea Kristo Anakuwa Mkristo.
Naye
Sasa hebu nisaidie kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Juma.
Ndio.
Kuna sehemu katika maandiko inasema ukimpokea Kristo ama ukimpokea Yesu wewe unakuwa Mkristo. Katika Biblia nisaidie uniokoe.
Najua katika maandiko inasema hivi, kwa wote ambao walimpokea aliwapa uwezo Wa Mungu.
Wa kufanyika watoto wa nani? Mimi sijasema hiyo. Wewe umeniambia Myahudi akimpokea Bwana Yesu, nisikilize kwanza. Umeniambia Myahudi, Unaniambia Myahudi akimpokea Yesu anakuwa nani?
Mimi nakusikiliza, ndio. Ndio.
Anakuwa Mkristo.
Sasa ndio nikataka hiyo andiko. Andiko gani nasema ukimpokea Yesu wewe unakuwa ni Mkristo?
Kuko hivi, wacha nikueleze sasa ukapate kuelewa.
Nieleze. Naam.
Nitakwambia hivi, yani katika maandiko nasema ya kuwa nimekupatia maandiko inayosema ya kuwa wote ambao walimpokea aliwapa hiyo uwezo kwa Mungu.
Ehe. Wale wakufanyika watoto wa Mungu.
Ndio.
Sasa unayo.
Wacha nikueleze, Kristo ni kutokana na sisi tunafuata Kristo.
Naam. Ninyi mnamfuata Kristo.
Tunamfuata Kristo.
Wewe unamfuata Kristo.
Mimi namfuata Kristo.
Hebu tuone kama unamfuata Kristo, sawa? Mwalimu, kitabu cha Mathayo. Mathayo 11:29.
Kitabu ni cha Mathayo.
11:29.
Inasema,
Hebu nione Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Naona tuko wengi sana. Hebu nione Wakristo wangapi? Wakristo wa kweli? Wakristo wa kweli. Na kijana, hebu nisalimie. Nisalimie mwenye kofia ya bluu. Hata mzee nisalimie. Njoni nyote wawili. Njoni mnisalimie. Mzee njoo. Njoo usalimie kijana wako huyu. Njoo nisalimie. Hata hivyo hivyo, hata kama ni kafiri nisalimie. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi ni ndugu kafiri.
Naitwa Kafiri. Na wewe unaitwa nani?
Collins.
Collins. Collins nani?
Otieno.
Otieno. Otieno, hebu njoo tusaidie kitu hapa. Haya, sawa. Hebu nione Waislamu tena. Watu wameogopa meza kweli. Haya, soma andiko mwalimu.
Inasema
11:29 Mathayo.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Naam. Mimi Yesu ni mpole. Mpe Juma maiki. Juma, Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Ndio.
Tujifunze kwake, sawa?
Ndio.
Kwa kuwa nira ya Yesu ni laini, sawa sawa?
Ndio.
Sasa nataka nikuulize, wewe unasema ni Mkristo na unamwamini nani?
Kristo.
Yesu, sawa? Na mimi pia ni Muislamu, nasema namwamini nani?
Yesu.
Sasa nataka tuone kati yangu mimi na wewe ni nani anamfuata Yesu, kwa sababu kuamini haijalishi, sawa sawa. Unaweza kuwa unamwamini Yesu lakini haumfuati. Wewe ni Mkristo unasema unamwamini Yesu. Tuangalie katika maandiko, vitendo za Bwana Yesu zilikuwa zipi? Mwalimu, Yohana 14:20, Yohana 16, Yohana 16:4,
Yohana 14:6.
14:6.
Safi, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe Juma. Juma. Kwa hivyo Yesu pia bado anasema mtu hawezi kupata uzima wa milele mpaka afuate njia ya nani?
Yake.
Njia ya Yesu, sawa? Kwa hivyo mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tufuate njia ya nani?
Ndio. Ya Yesu.
Ya Yesu, sawa?
Ndio.
Ukiona mtu katika ibada zake anapiga magoti namna hii, huyo ni wa dini gani?
Ya Kristo.
Ya Kikristo, sawa?
Ndio.
Na ukiona mtu anasujudu namna hii, huyo ni wa dini gani?
Ni ya Muislamu.
Muislamu. Very good. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote anasujudu namna hii, anakuwa ni nani?
Muislamu.
Asante sana. Sasa tuangalie kati yangu mimi na wewe, mimi Muislamu na wewe Mkristo, katika ibada kwanza za Bwana Yesu, ibada zake alikuwa anafanya namna gani? Tuondoke kwa msikiti, tulia kwanza nikuoneshe, alafu ndakupatia nafasi.
Wacha kwanza. Wacha nikuulize jambo.
Niulize.
Nikuulize kwanza. Haya, ndugu yangu hapa ambaye ni mwalimu wetu, kabla ya mwanzo kuwa tu bado namusikia akasema ya kuwa Yohana hakuwa na masomo.
Naam. Hakuwa na masomo.
Hakuwa na masomo. Sasa najaribu kufikiria na bado sijapata jibu.
Naam. Naam.
Mnatumia yale maandiko yale yale ambayo mnayapinga, tena mnayatumia yale yale
Sasa mimi nimekutolea maandiko mawili, sawa? Kwanza nimetoa ya Mathayo, sawa? Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, sawa? Kwa kuwa yeye Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo, sawa? Sasa mimi nataka tujifunze kwa Yesu kwanza. Hiyo yako na mwalimu nitamuita mzungumze, lakini kwanza mimi na wewe tujifunze kwa nani?
kwa Yesu.
Kwa Yesu, sawa? Na tumekubaliana ukiona mtu anapiga magoti katika ibada, huyo anakuwa dini gani?
Anakuwa Kristo,
Mkristo. Ukiona mtu anasujudu ameweka paji ya uso chini, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu.
Hapo tumekubaliana, si ni kweli?
Hapo ni kweli.
Haya, mwalimu, kitabu cha Mathayo 20 ngapi?
Kitabu ni cha Mathayo.
36:29.
Haya, 26:39.
Inasemaje?
Safi, inasema akaendelea mbele kidogo,
Angalia ndugu yangu, tunaambia Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba.
akaomba akisema, Baba yangu.
Mpe maiki Juma. Kumbe Yesu katika ibada zake anaweka uso wake wapi? Wapi Juma? Maiki imekatika.
Iko alikuwa anaweka uso chini.
Anaweka uso wapi? Na tumekubaliana ukiona mtu amepiga magoti, wewe dini gani?
Wa Kristo,
Mkristo, sawa. Ukiona ameweka uso chini,
wa Kiislamu, lakini pia haimaanishi hakuna cha ujanja hapa, hakuna ujanja ule ambao ninatumia.
ngojea, wacha, lakini ngojea Juma, wacha ujanja. Juma, ngojea, ngoja nimalize. Juma, wacha nimalize alafu utaongea. Sawa?
Sawa sawa.
Tumekubaliana mara ya kwanza. Hapo najua lazima pangekuwa na uzito. Sawa? Tumekubaliana ukiona mtu anapiga magoti, huyo ni Mkristo. Mtu anayesujudu, huyo ni Muislamu. Nikataka nikuoneshe huyu Bwana Yesu hayuko katika dini ya Kikristo, huko nimemtoa, yuko katika dini ya Kiislamu. Kwa nini? Matendo yake. Ndio Yesu akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa hivyo Juma, mimi na wewe tukijifunza kwa Bwana Yesu, tunakuta Yesu alikuwa anasujudu namna hii. Juma, angalia. Angalia, alikuwa anasujudu namna hii, na tumekubaliana mtu akisujudu anakuwa dini gani?
Endelea.
Anakuwa dini gani?
Endelea.
Anakuwa dini ya Kiislamu, si ni kweli?
Lakini
Haya, sasa letea lakini yako.
umesema haimaanishi, unajua hata mimi Mkristo leo hii naweza amua kusali kupitia kwa hiyo njia ya kunini kama ya kusujudu.
Ya kusujudu. Lakini watu wakiona unasujudu hivyo, wewe kama Mkristo unasujudu hivyo, watu watasema umekuwa dini gani?
Hawatasema nimekuwa Muislamu kwa kuwa
Kwa hiyo wanaosujudu ni kina nani?
hata mimi naweza kusali kwa njia ya kusujudu.
Si kule kanisani ndugu yangu Juma, kule kanisani kuna meza na viti, sawa?
Yeah.
Kuna meza na nini? Hiyo kitendo unaweza ifanya na kuna meza pale mbele yako.
Unaweza ifanya.
Aje na kuna meza
Najua hata pia maandiko yanasema ya kuwa unaenda katika ile chumba chako cha sirini, naye Mungu atakusikia.
cha ndani, ujifungie ng'ombe huko.
Ndio. Hata unaweza omba kwa, hakuna mtu kwa Ukristo ama kwa kanisa la kuzuia kuomba kwa njia hiyo
Very good. Lakini tumekuta ibada ya Yesu ilikuwa ni ibada ya dini gani?
ya kusujudu.
Kama kina nani? Nimesema wanasujudu, wanaosujudu kama kina nani?
Hawakusema
Haya, kuna ndugu hapo na swali, karibu mzee. Mwache ndugu akae. Ngoja chukua maiki kwanza. Hussein, chukua maiki. Karibu Mr. Nike. Haya, mzee kidogo ondoke. Huyo mzee akuja akae pande hii. Mzee, atuelewane Kiswahili.
Uzima milele, muna
Haya, sawa, utakuja ujibiwe. Haya, mpatie ndugu mike.
uzima milele.
Ndugu, habari gani?
Nzuri.
Haya, uko na swali?
Niko na swali.
Naam.
Nimesikia kama mnabishana juu ya njia ya kuomba.
Njia ya kuomba.
Mbona wanabii wengine walikuwa wanaomba hata wakisimama?
Hata wakisimama.
Mbona hii ya Yesu ya kupiga magoti ndio mnaona ni mbaya?
Haya, Ustadh Yusuf.
Hakuna nabii aliomba akisimama. Nionyeshe mmoja.
Yeah.
Wale walikuwa askari. Wapi nabii wa Mungu aliomba akisimama? Nionyeshe mmoja. Hakuna hata mmoja. Wote waliomba kama Waislamu.
Kuna hata Yesu kuna wakati mwingine alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafufua hata binti ya Jairo akasimama.
Hizo ni mambo zingine, hizo ni miujiza. Kuna ibada na kuna hiyo ni tofauti. Ibada manabii wote walifanya hivi. Mpe huyo maiki. Kwa ibada Yesu anafanya nini? 26:36 Mathayo, anza.
Aya 26:39.
Ndio.
Safi, inasema akaendelea mbele kidogo,
Aha. Ina maana ujumbe umefika, watu wameelewa. Yesu akaendelea mbele kidogo, and then Jesus went a little further
akaanguka kifulifuli,
and he fell on his face down.
akaomba
And played. Huyo ni Yesu. Mwangalie Musa 34:8 Kutoka.
Inasema Musa
Aha. Aha. Ndio.
akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka maana yake rukuu.
akainamisha kichwa chake
Angalia, Musa alipofanya karaka akainamisha kichwa chake
hata nchi, akasujudu.
ta nchi, akasujudu. Kila nabii kitendo anafanya. Sikiliza, naye nani Ibrahimu, Mwanzo 17:3.
Kitabu ni cha Mwanzo 17 3 inasema 17:3 hapa inasema hivi: Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Aha. 3. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Ndio. Ndio. Kila nabii yuko hivi. Mwisho ni kuoneshe Daudi. Twende kitabu cha Zaburi 96:5.
Kitabu ni cha Zaburi 95:6.
Ndiyo, 95:6.
Haya, safi. Hii hapa inasema hivi 95:6 inasema njooni tuabudu.
Ndiyo. Daudi anasema njooni tuabudu. Kuna tofauti ya ibada na maombi. Maombi yengine unaweza hata fanya hata kwa gari. Ehe.
Njooni tuabudu, tusujudu.
Njooni tuabudu, Unasikia sema tusujudu.
Kisha tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Hiyo ndio ibada ya manabii. Pe maiki. Umeelewa? Kuna tofauti ya ibada na maombi.
Nauliza, sijaelewa. Nauliza hivi, wafuasi wa Yesu waliuliza Yesu kati alikuwa anataka kwenda vile wanaweza omba, mbona sikusikia akisema mambo ya kuanguka kifudifudi?
Alisema wewe ndio hukuelewa, maana Yesu alitumia mifano. Twende kitabu cha Mathayo 6:9
Haya, kitabu ni cha Mathayo.
na 9:6.
Haya, safi kabisa, ninayo.
Aha.
Inasema hivi basi nyinyi salini hivi:
Aha. Basi nyinyi salini hivi, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Aha. Hebu mpe maiki. Yesu alizungumza hilo jambo, lakini hamkufahamu, mlianza kuimba nyimbo. Yesu anasema katika kusali mapenzi ya Mungu tutimize wapi?
Unijibu kwanza hii
Ndiyo na kujibu. Yesu anasema mapenzi ya Mungu tutimize wapi?
Duniani
duniani.
Kama wapi?
kama mbinguni.
Katika ibada zetu, si ndio? Mimi nauliza, ni mapenzi gani yanatimizwa mbinguni yafaa tutimize duniani?
Mbona kwa hiyo maandiko yote sijasikia hiyo mambo ya
Nauliza hivi, Yesu amesema lazima katika sala yetu tutimize mapenzi ya Mungu. Wapi?
duniani
Kama yanavyotimizwa wapi?
mbinguni?
Ni mapenzi gani yanatimizwa mbinguni tutimize duniani? Ili jawabu lako upate. Hauwezi jua mpaka uende. Peana maiki, shindwa.
Swali yangu iko hivi.
Peana maiki, peana maiki mzee.
Uzima wa milele iko wapi?
Wewe peana maiki. Uzima wa milele unapatikana huko. Patiana maiki.
Tulia mzee bana, hii si ice cream ama kamnywesi.
Na kama unataka maiki tutakupatia uende nayo nyumbani nyingine.
Mzima tena mpya kabisa.
Tuangalie mbinguni ni nini inatendwa tufanye duniani. Twende mbinguni kidogo. Ufunuo Yohana.
Ufunuo wa Yohana, wakasujudu
Uhai wanne. Angalia ndugu yangu, haya ndio mapenzi yanatimizwa wapi?
mbinguni.
Kule mbinguni. Yaani leo tumekupatia free ticket ya kwenda wapi? Kule mbinguni. Haya ndio mapenzi yanatimizwa kule mbinguni. Twende.
Wenye uhai wanne
Wale wazee wenye uhai wanne wakaanguka chini kifudifudi, wakafanya nini?
wakasujudu, wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi.
Na kumwabudu Mungu. Aya, mpatie maiki. Kumbe kule mbinguni malaika na wazee wanamwabudu Mungu akiweka uso wao wapi?
Chini.
Kama si ni kweli?
Ni kweli.
Na mwalimu alikuonyesha Ibrahimu anafanya nini? Anafanya hiyo ibada, sawa?
Sawa.
Asi alikuonyesha mwalimu?
Na akakuonesha Musa anafanya ibada gani?
Sawa.
Ibada hiyo si ni kweli? Sasa ndugu yangu nikuulize, watu wanaofanya ibada ya kusujudu ni Wakristo ama ni Waislamu? Watu wanaofanya ibada ya kusujudu ni Wakristo au ni Waislamu?
Ni Waislamu.
Ni Waislamu sana. Kule mapenzi yanayotimizwa, acha niongee nimalize. Mapenzi yanayotimizwa kule ni ibada ambayo inafanywa hapa duniani na kina nani? Na Waislamu ama na Wakristo?
Na Waislamu.
Na Waislamu, very good. Kumbe kule mbinguni malaika wanasujudu kama kina nani?
Na Waislamu.
Haya, sasa kuja katika swali lako, twende. Wachana mzee, wachana yeye.
Mzee tulia, relax.
Hebu mpatie tu huyu mtu wa maiki.
Haya.
Sasa wewe unaje umfuate huyu Bwana Yesu leo uwe Muislamu ndugu yangu? Maana mimi nakuhakikishia usipomfuata Bwana Yesu ukawa Muislamu kama Yesu, uzima wa milele hauna. Yaani utakuwa chipsi za jahannam kule. Wasemaje wewe Muislamu kama Yesu?
Mimi nafuata Yesu kwa sababu mulisoma ati sauti ilitoka mbinguni.
Wachana sauti kule.
Sema hiyo ni mwanangu, na mimi najua mbinguni kuna Mungu tu na malaika.
Ile sauti ilikuwa ni ya nani? Mbinguni kuna nani? Mungu na nani?
Malaika.
Sasa sauti ilikuwa ni ya Mungu ama ilikuwa ni ya malaika?
Hata akikuwa na malaika, malaika na Mungu ni kitu moja.
Ati malaika na Mungu ni kitu moja? Haiwezekani kuwa malaika na Mungu ni kitu moja. Mungu na malaika ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Maana Mungu ndiye kaumba mwanadamu, kaumba kila kiumbe na ndiye kaumba malaika. Kwa hivyo Mungu na malaika hawezi kuwa ni kitu sawa. Ndio nakwambia ndugu yangu, hakuna njia nyingine ila wewe ufuate Uislamu. Mwalimu, hebu chukua maiki nisomee Qur'ani 3:19.
Kwanza nikuulize wewe kama mwalimu, unafikiria ni sauti ya nani?
Ile sauti mimi siwezi fikiria sauti ya Mungu haijawahi sikia wakati wowote. Mwalimu, kitabu cha Yohana 5:37 kama sijakosea. Yesu mwenyewe anasema,
Haya, 5:37.
Yohana,
Na Biblia usiongeze wala usipunguze bana.
wala usipunguze. Twende.
Haya, inasema 37 hii hapa.
Inasemaje?
Naye Baba aliyenipeleka
Sikiliza ndugu yangu, haya ni maneno ya Yesu. Yesu anasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
amenishuhudia. Sauti yake, sauti yake Mungu hamkuisikia wakati wowote.
Sauti yake, sauti ya Mungu hamukuisikia wakati wowote. Mpe Mr. Mike hiyo sauti. Yesu mwenyewe anasema sauti ya nani? Sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati nini?
Wote.
Sasa ile sauti ilikuwa ni ya nani? Wewe ndio Mkristo.
Mwanza mwandiko kwa kusema
Alafu ndugu yangu, mimi naona umenipeleka kwa kuwa una wenye imani yako unasema Yesu ni nani? Ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Mimi nakuonya usirudi kusema hivyo.
Si hata kwanza hapo alisema
Niulize kwa nini? Yaani kutoka leo ndugu yangu usiseme Yesu ni mwana wa nani?
Mungu.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Unajua mapepo? Unajua pepo mchafu?
Mnajua
Pepo mchafu ni mzuri ama ni mbaya?
ni mbaya
Mwalimu, chukua maiki nisomee Marko 3:11.
Mariko 3:11 inasema hivi, na pepo wachafu, na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele zake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
3:11. Inasemaje? Ehe. Na pepo wachafu, na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele zake, wakalia wakisema, wewe wewe ndiye mwana wa Mungu. Mpe maiki. Kumbe pepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Na wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo wewe na pepo wachafu mnashirikiana katika imani moja ya kumwita Mungu mwana wa nani? Kumwita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo imani yako na ya pepo ni imani sio sema.
Mumesema pepo walipokuwa wakiona Yesu kwa wanafanya nini?
Ehe, wanaanguka wanalia, wanaanguka ile pa, wanaanguka wanamlilia Yesu wakisema ni mwana wa Mungu.
Mbona wana wengine hawakulalia chini kwa manabii wengine wengi?
Kwa manabii wengine.
Tofauti na Yesu.
Hao ni mapepo. Pepo mchafu ni mtu mzuri, ni kiumbe kizuri ama ni kibaya?
Ni kibaya.
Na kinasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu, wanaogopa.
Na wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wewe na pepo mchafu ni imani moja, mna imani moja ya kusema Yesu ni mwana wa nani?
Hatuna imani moja kwa sababu hatukusema pamoja, hatukukuwa na hiyo pepo saa hiyo.
Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na pepo anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa wewe na pepo ni kitu. Ndio nakwambia wewe Muislamu ndugu yangu. Tena Yesu ni mwana wa nani? Wacha nikuoneshe Mathayo 1:1. Chukua mwalimu, Mathayo 1:1.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 1:1. Mnatakiwa msome maandiko inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Kabisa. Cha ukoo mwana wa nani? Tulia mwalimu, mpe maiki. Kumbe Mathayo anatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hapo anasema ni mwana wa nani? Soma tena.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kitabu gani?
Kitabu ni cha Mathayo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Ukoo
mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi, mpe maiki. Kumbe Mathayo anatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Daudi.
Hebu tuone Yesu alipopelekwa kotini, Yesu alisema nini? Mwalimu, Mathayo 26:62. Yesu kotini
Haya, kitabu ni cha Mathayo
26:62.
26:62.
Inasemaje?
Nimeifikia hii hapa, inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Inasemaje? Huyu ni Yesu amepelekwa kotini, kuhani mkuu anamuuliza na anasema anamuuliza. Twende.
inazidi na kusema ujibu neno,
Haujibu neno. Huyu ni Yesu yuko kotini ndugu yangu, anaulizwa haujibu neno.
hawa wanakushuhudia nini?
Yesu amepelekwa kotini na kuna mashahidi, hao mashahidi wanamshuhudia Yesu. Twende.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
tuambie kama wewe ndiwe Kristo,
utuambie wewe kama ndiye Kristo, ndiwe Kristo.
ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Hebu mpe maiki ndugu yangu, huyo ni Yesu yuko kotini, sawa?
Sawa.
Na mwana jaji anamuuliza ama anaapa, anasema na kuapisha kwa Mungu uliye hai, utuambie wewe kama ndiye Kristo mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Yesu anaulizwa yuko kotini, sawa, si ndio? Je, yale maneno Yesu atasema ya ukweli ama ya uongo?
Kutini ya ukweli.
Atasema maneno ya ukweli, si ndio? Hebu tuone ni maneno gani alisema. Twende mwalimu na andiko.
Inazidi na kusema, Yesu akamwambia, wewe umesema,
Inazidi na kusema, akamwambia wewe ndio umesema mimi ni mwana wa Mungu. Twende.
lakini nawaambieni,
Sasa haya ni maneno ya Yesu. Hebu ruka hapo ndio uone maneno ya Yesu. Ndugu yangu, ruka kwa hiyo kitu ndio uone maneno ya Yesu. Lakini sasa mimi nawaambieni, lakini nawaambieni tangu
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu,
sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi katika mkono wa nini?
wa nguvu.
Mpe maiki ndugu yangu. Yesu yuko kotini, ameulizwa na tena ameapishwa, utuambie kama wewe ndiye Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Yesu akasema wewe jaji ndio umesema. Kisha akarudi akasema Yesu, lakini sasa nawaambieni mtamuona nani? Mwana wa nani?
Mwana wa binadamu.
Mwana wa Adamu, sawa. Kumbe Yesu mwenyewe anajitambua kama mwana wa nani?
Adamu.
Na wewe unasema ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hebu twende Mathayo 11:29.
11:29 inasema
Isome kwa kichwa kwa namba. Ehe. Jitieni nira yangu.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ehe. Mpe maiki. Na Yesu anasema tujitie nira yake, si ni kweli?
Ni kweli.
Tujifunze kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Yesu, si ndio? Yesu amejiita mwana wa nani?
Yesu ni
Amejiita mwana wa nani kwa koti kule kotini?
si alikuwa
Amejiita mwana wa nani?
wakati huo alikuwa duniani mpaka angesema
Kabisa, amejiita mwana wa nani?
mwana wa
Wa Adamu, si ndio? Na amesema tujitie nira yake, tujifunze kwa nani? Kwa Yesu, si ni kweli?
Kutoka leo tumwite Yesu mwana wa nani? Yeye mwenyewe ndiye amesema.
Alikuwa duniani.
Akajiita mwana wa nani? Yeye mwenyewe ndiye amesema.
Alikuwa duniani.
Akajiita mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo mimi na wewe kutoka leo, kwa sababu ni mafunzo ya Yesu, inabidi tumuite Yesu mwana wa nani? Hata kule mbinguni ndakupeleka katika Matendo ya Mitume 5, tuache twende mbinguni. Yesu saizi unaamini yuko mbinguni?
Wewe kama mwalimu unafikiri nani inaweza kuwa mbinguni tofauti na malaika?
Hakuna Mungu, hata Yesu si yuko mbinguni sasa. Hebu tumuone akiwa mbinguni anajiita nani? Mwalimu soma.
Tumuone Bwana Yesu akiwa
Akiwa mbinguni anakuwa ni nani?
Yuko huko kama nani?
Kama nani?
Inasema, Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Inasemaje? Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitizama mbinguni,
akatazama macho yake kule mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu,
akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu